Kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala ambayo yanahusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna mada yetu nzuri, mada ambayo inakwenda kuzungumzia kuhusu rafiki ama ndugu mnafiki. Mjue rafiki au ndugu mnafiki. Tunajua katika maisha tunamoishi, yaani kuna watu wanaweza kuwa ni ndugu zako ama ni marafiki zako, wewe unawaona kwamba ni ndugu kweli kweli, na miongoni mwao wanaweza wakawemo ndugu wa damu kabisa, labda mmechangia baba pamoja na mama, ama mmechangia baba au mama, ama ni ndugu yako wa karibu, anaweza kuwa ni mtoto wa shangazi yako, mtoto wa mjomba, yaani yule ndugu kabisa wa karibu. Na mwingine anaweza akawa ni rafiki kabisa wa karibu ambao wewe unamtegemea na unamwamini, lakini unakuta huyo huyo ndugu yako wa damu, ndugu yako wa karibu, rafiki yako wa karibu ambao naye muamini, unakuta ndiye anakuwa msaliti wa maisha yako, ama amekuwa kikwazo katika maisha yako. Amekuwa msaliti kivipi? Unakuta wapo ndugu ama marafiki wewe ambao unawaona ni marafiki wa kweli, ni ndugu wa kweli, unawaamini kabisa, lakini hao hao hawataki mafanikio yako, hawataki waone wewe unaendelea mbele. Inaweza kuwa ni kielimu, inaweza kuwa ni mafanikio ya kikazi, inaweza kuwa ni mafanikio ya kibiashara. Unakuta hao watu wako wa karibu wanakuwa ni watu ambao wanakufanyia majungu, hawataki wewe uendelee, wanakuwa na chuki, wanakuwa na fitina ndani ya mioyo yao. Wanapoona wewe unapiga hatua mbele ya kimaendeleo, wanachukia. Na huku unawakuta ni watu ambao unacheka nao, unakula nao, na labda unawatolea siri zako zote, mipango yako yote ya maisha unawaambia, kwa sababu unamwamini huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu mpenzi, ni mtu wa karibu yangu. Unamwamini, unajifunua kwake kabisa, unampa siri za maisha yako. Kumbe hujue ndani mwake yule ndugu yako wala yule rafiki yako anaumia, anasononeka kuona wewe umefanikiwa, yeye hajafanikiwa. Na wengine hata yeye anaweza akawa ana mafanikio mazuri, ana biashara nzuri, ana nyumba nzuri, ana elimu nzuri, ana kazi nzuri, lakini hataki wewe mwingine ndugu yake ama rafiki yake uendelee. Anataka wewe uwe mtu wa maisha ya chini kabisa, upondekane na maisha, maisha ya kupiga chenga kabisa, upigike hapo, yeye anafurahi. Hiyo kabisa ni roho mbaya, na ni vizuri afadhali ukawe na rafiki ama ndugu ambaye anaonyesha uadui kwako wazi wazi kuliko kukaa na ndugu ama rafiki ambaye ni mnafiki. Huyo ni mbaya kwa sababu anakula wewe, anakukula kichini chini, anakumaliza kichini chini, wewe haujui. Watu wengine labda ndio unafikiria ni maadui zako, kumbi adui yako ni yule ambaye yuko karibu na wewe, yupo bega kwa bega na wewe. Mkienda huku labda mnakuwa na muda mzuri wa kwenda kuenjoy pamoja, lakini huku yeye anachukia. Kwa hiyo ni vizuri tuwe makini na watu kama hao, tuwe makini. Na utamjuaje huyo mtu? Vipo baadhi ya vigezo ambayo unaweza ukamjua huyu ndugu yangu ni mnafiki, hafurahiwe mafanikio yangu, anachukia. Kwa sababu kwanza, mtu kama huyo anakuwa ni mtu ambaye hana shukurani katika maisha yake. Hata ukimpa kitu gani, ukimsaidia, hawezi kushukuru. Na anakuwa ni mtu ambaye anakwenda anakusema vibaya kwa watu wengine bila kujali unamsaidia katika maisha yake, hataki kujua. Unaona, hiyo ni kitu cha kwanza. Unapoona una ndugu yako wa karibu ambaye mko naye bega kwa bega, wewe unamsaidia kadri ya uwezo wako kwa kile unacho, lakini hataki kuwa na shukurani, jua huyo mtu ni mtu mbaya sana, ni mtu hatari katika maisha yako. Hata kama angelikuwa ni kaka yako, ni dada yako, ni ndugu wa damu kabisa, Ni vizuri ukakae chonjo na mtu kama huyu, uwe makini na mtu kama huyu. Sija kukataza kwamba uachane naye moja kwa moja, lakini uwe makini. Ninaposema uwe makini, uchukue tahadhari. Uchukue tahadhari hata kuzungumza mambo yako, mipango yako, usiwe unaiweka wazi kwake. Na kitu kingine, huyu huyu ndugu kila siku yeye anataka aje kukupigia wewe shida. Anaweza kuwa yeye ana uwezo kuliko wewe, lakini utakuta kila mara, oh, bwana mkubwa wala bwana mdogo wala dada, sijue mama, naomba unikopeshe hela. Yeye kila siku hanaga. Yeye kila siku hanaga. Wala za kwake ndo sijue ameweka kwenye benki ya kuzimu wala wapi ya kusema, ama ni benki ya tumboni, kwamba kwa kusema ufike itakuhitaji muda wala masiku wala masaa. Yeye zake siku zote hela zake zinakuwaga mbali, hazipo karibu. Anahitaji wewe za kwako, oh, niko na shida ya kufanya kitu fulani, kaka wala dada, sijue nini, ungelinikopa kwanza zimoja pesa za haraka haraka nimalize hii shida. Unakuja kuangalia huyo mtu anafanya kazi, kama ni biashara anafanya, kama ni kitu chochote kile, unaona kabisa uwezo anao, hiyo pesa anayokuja kukuambia wewe mkopeshe, hakosi hiyo pesa. Lakini anataka tu aje kwako aone kwamba utampa wala kama hautampa. Ukimpa kwake sawa, ukimnyima sasa hapo ndio sijue. Hata ukimpa hata shukuru. Mtu kama huyo, kama ni rafiki, kama ni ndugu, jua ni mtu hatari. Nimeongea vigezo viwili kwamba hana shukurani, hata umpe nini yeye hawezi kushukuru. Unaona? Na hata umfanyie kitu gani yeye hataki kushukuru, anaona kwamba ni haki yake na ulichomfanyia sio hata kitu. Hivyo ni baadhi ya vigezo vya kuweza kutambua mtu huyo. Na kigezo cha tatu, utakuta mtu huyo anakwenda na kusemea vibaya. Ni ndugu yako unamsaidia, lakini unapomsaidia yeye hataki hata kuambia mtu mwingine wala ndugu mwingine kwamba fulani waga ananisaidia. Lakini yeye anapofika kwa ndugu wengine wala kwa marafiki wengine wale ambao hujawahi kusaidia, yeye tena anakuwa ni mtu wa kwanza kukucriticize, kwanza kukusemea vibaya kwamba fulani bwana tangia amekwenda Ulaya wala hata hasaidie watu. Mtu mwingine akisikia hata wewe ndugu yake ya karibu akusaidie, hamna. Kama yuko nasaidia marafiki zake huko, mimi sijue. Jua huyo mtu ni mtu hatari, kwa sababu hata Biblia inatuambia iweni watu wa shukurani. Ndugu yako akikusaidia hata kidogo, shukuru. Ambia hata mtu mwingine kwamba bwana, leo nimebarikiwa, ndugu yangu fulani aliyoko sehemu fulani amenikumbuka, amenisaidia na hiki na kile. Lakini mtu mbaya, mtu wa aina kama hiyo, ndugu mnafiki, rafiki mnafiki, hataki kuongea mema mazuri ambayo unamtendea. Yeye yuko pale kabisa kuendelea kukukandamiza, kuendelea kukuwekea mabango kwa watu wengine. Mtu kama huyo ni mtu hatari, unapaswa ukae naye makini, awe ni rafiki wala awe ndugu. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilitaka ni tuzungumze siku ya leo mambo kama hayo, kwa sababu mifano ni mingi. Hata kwenye Biblia tuliona Kaini aliweza kumuua Abeli. Kaini na Abeli walikuwa wamechangia baba na mama, lakini kwa sababu alikuwa mtu kwanza hariziki. Hicho ni kingine kigezo kwamba mtu asiyerizika na alichonacho, anaona mwenzie ndo ana vingi, yeye vya kwake ni vichache. Huyo ni mtu hatari katika maisha yako. Unapaswa uwe makini na ndugu kama huyo wala rafiki kama huyo. Hivyo Kaini hakuweza kurizika. Aliona kwamba baraka za Abeli zimezidi za kwake. Abeli amebarikiwa, yeye hajabarikiwa, mpaka akamvizia ndugu yake akaweza kumuua. Na ndivyo vilivyo mambo kama hayo yanatokea katika mafamilia. Unakuta ndugu anamwangamiza ndugu yake ambaye alikuwa anamsaidia kwa sababu ya roho ya kutokurizika, kwa sababu ya roho mbaya. Hataki mafanikio ya ndugu yake, hataki mafanikio ya rafiki yake. Unaweza hata ukamkabidhi kama ni miradi, unakuta ule mradi yeye anakudhulumu, na ukija kuuliza basi umeleta shida na unapata shida. Watu wako wanakufa kwa ajili ya vitu vyao, wanawakabidhi ndugu zao, wanakabidhi marafiki zao kwa ajili ya watu wenye roho mbaya. Sio kwamba watu wote ni wabaya, lakini katika vigezo hivi ambavyo nimetaja hapa, ukiwa na ndugu yako ambaye ana hali kama hizi, Ambazo nimetaja za kutokurizika. Yeye kila siku yeye ndo hanaga, unaona, anataka wewe umkopeshe, wewe uendelee kumsaidia, hata kama na yeye ana uwezo, hata uwezo wake unaweza kuwa wa kuzidi wa kwako, lakini yeye hataki kurizika na alivyo navyo, anaona vya mwingine ndiye aliye na vitu vingi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilitaka tuweze kuzungumza siku ya leo kwamba ni afadhali kuishi na adui ambaye ameonyesha uadui wake wazi kwako kuliko kuishi na ndugu ama rafiki ambaye ni mnafiki, kwa sababu huyo ni mtu hatari sana, anakumaliza kimya kimya, kama vile ugonjwa wa kisukari, anakumaliza taratibu taratibu mpaka mwisho unakuta anakuangamiza. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninawashukuru katika siku ya leo. Nilipenda tuongelee machache hayo katika mada hiyo. Tuwe makini, sijakataza watu wasisaidie ndugu zao, wasiwe na urafiki wala na ushirikiano na ndugu zao, lakini katika vigezo hivi ambavyo nimesema, unaweza ukaangalia ndugu ama rafiki mzuri kwako. Kwa hiyo naomba msikose kushare, kulike na kutoa comment kwa ajili ya mada hii, na kwa wale ambao hawajaweza kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, waendelee kusubscribe. Nawashukuru sana, nawapenda watazamaji wangu, na naomba Mungu awabariki sana. Amena, na tukutane kwenye kipindi kingine. Bye bye.